Mara nyingine tena mtazamaji wa Nia TV na bonge moja la exclusive kwenye pindi lako la kijanja kabisa Kibampani. Behind the camera amesimama mwanangu mwenyewe wanamuita Director Mo Flavor. Instagram unaweza kumpata at Director Mo Flavor 255. Mimi mwenyewe kwenye MIC ni Dons Tambala ni Nia TV. E bwana kizazi, leo katika mastori ya town, leo kwenye chama la wana Kibampani niko na mwanangu mtu mbaya kabisa huyo. Anawakanya sana, anaitwa MC Kinazi.
KinanziBaba mjukuu wa Sadara, jitu la kazi naongea, we producer Mrisho. Hivi ni nani asiyejua mapenzi mama we? Hivi ni nani asiyejua mapenzi mama wo? Mama yanauma yanaumiza, yanakela yanaboa.
MC Kinazi ni aje bro?
Kama kawaida
E fresh, unyama ni mwingi.
Chaka mchaka.
E fresh, naona mambo yanaenda bro.
Alhamdulillah.
Kitambi nini kinyamwezi. E fresh, kwa wasiomfahamu MC Kinazi, MC Kinazi ni mzao wa wapi? Yani mzaliwa wa wapi? Kwa sababu kuna wana Nia TV right now wanahitaji kujua, wanahitaji kupata exclusive. Kinazi ni mzaliwa wa wapi? Anatokea wapi? Ana represent wapi Kinazi?
Mi official Morogoro.
Official Morogoro.
Yep.
Umekulia wapi Kinazi?
Mimi nimekulia Iringa.
Umekulia Iringa. Iringa kubwa Kinazi.
Mimi nimekulia Ndiuka.
Ndio. Fresh, maisha mengine fresh au sio? Kwa haraka haraka, kipi kilikuvutia mpaka ukaamua kuanza singeli? Yani hadi rasmi kabisa ukaamua kufanya singeli, kipi kilikuvutia au inspiration yako ni nani labda?
Sasa mwanangu si mziki.
Yes, najua lazima kwenye mziki unajua mziki ni lengo pana. Inaweza kawa kuna mtu kwa namna moja ama nyingine kuna mtu lazima atakuwa amekuvutia labda hadi rasmi. Unajua tunajua mziki wa singeli hauna muda mrefu. Ni wajuzi kati tu miaka 10 fulani hivi, enzi zake na Msaga Msaga nani hivi. Lazima kutoka kuna mtu amekuinspire hadi na wewe ukasema yo, oya kwenye singeli na hisi gap, kuna gap langu pale Kinazi akiwepo pale unyama utakuwa mwingi. Ni nani inspiration yako Kinazi?
Kwanza ukizungumzia Kinanzi unazungumzia muasisi wa Singeli. Kwa kwanza hilo.
Mwasisi wa
Ukimtaja Msaga Sumu afu ukimtaja Kinanzi unakuwa umekosea.
Yes. Umekosea heshima au? Fresh. Kwa hiyo inspiration yako Kinazi yeye ndio mwanzisha.
Yaani sisi ndio tumeanzisha huo mziki. Kwa mimi siwezi kusema nani kani-inspire au nani kaniambia nifanye hivi. Sisi tumeanza kwenye kula daku zetu.
Yes.
Kwa hiyo tumeanza kwenye kula daku, mashallah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa hivi hapa tupo kwenye chati zetu. Kwa hiyo hamna mtu aloniinspire katika mziki.
Hamna mtu alikuinspire kwenye muziki. Kwa haraka haraka Kinazi, top 5 yako ya wasanii wa singeli unaokubali, top 5 tu ya Kinazi ambayo ile yani wanafanya, yani unahisi kabisa hawa ndio Kinazi anafanya tukatai, lakini unahisi kwa namna moja ama nyingine hao nao wanaumiza sana kwenye singeli. Ni nani Kinazi? Tupe list yako ya watu watano kizazi.
Mbona wengi?
Ha?
Mbona wengi?
Kinazi, watu watano si chap tu, unaweza ukacalculate chap tu, mtu fulani, mtu fulani, mtu fulani.
Wewe nitaje tu watu wawili tu, mimi Msaga Sumu, kuna mwanangu Tamimu.
Watu wawili.
Hao wengine mbona wengi sana unaenda kwa.
Kwa Kinazi watu watano, mbona list ndogo alafu ukizingatia yani mpo wengi ujue nyie, mko wengi sana ujue Kinazi.
Sometimes uko unaangalia nini ambacho unachokifanya.
Ndio.
Kujua vitu vingine, ukiniambia nikutajie wasanii watano ilikuwa haina haja kwa sababu wasanii ni wawili ambao mimi kwangu nawaona wanafanya vizuri.
Na kwa haraka haraka inasemekana wasanii wa singeli kuna kasumba ya kuto kusapotiana kwenye muziki wenu wasanii wa singeli. Yaani ipo hivyo, yani kusapotiana nyinyi ni changamoto sana. Hivi Kinazi, wewe kama wewe ukizingatia ni mdau wa singeli afu umeanza kufanya singeli muda mrefu sana. Hivi unahisi hiyo kitu inasababishwa na nini hadi wasanii wa singeli mnavimbiana afu na chanzo nini? Alafu kwa haraka haraka una kipi cha kusema katika hili? Kwanza niko right? Niko sahihi unavyohisi nilichokiongea?
Yaani nikwambia kitu kimoja.
Niko sahihi kwanza Kinazi?
Upo sahihi, afu nikwambia kitu kimoja. Mtu asiyemsupport mwenzie ajiamini.
Ndio. Ndio.
Mi sina roho mbaya. Mimi ninapopiga show sehemu yoyote ile, sehemu yoyote ile. Hata ukutana na Izemani umwambie bana Kinanzi, atakwambia Kinanzi ni mtu mwingine tofauti. Kwanza sina nidhamu za uoga. Mimi ni mtu mmoja, niko normal full stop. Ukija wewe fanya ya kwako, ondoka nifanye ya kwangu.
Unajua kwa nini? Unajua Kinazi, kwa nini nimekuuliza swali kama hilo? Kwa sababu chanzo kilichonipelekea mimi hadi nikuuliza swali hilo, wana Nia TV right now wana check tambala hili. Kwa sababu kitu kimoja, mwanzo nimekuuliza, nilikuwa nahitaji list ya wasanii watano wa singeli top 5, na ukizingatia mnaofanya ni wengi sana Kinazi, mnaumiza. Sikatai nayo unaumiza, lakini kwa haraka haraka umenitajia watu wawili. Kwa nini usifix kabisa, usimalizia watu, ungemalizia watu watatu au let's say tungepata top 5, mimi maybe nisingefikia hadi kuuliza swali hili. Chanzo kikubwa cha kuuliza hivyo, nimeona kabisa ushirikiano kwa namna moja ama nyingine kwenu utakuwa ni mdogo, ndio maana Ampeani mashavu bwana Kinazi ujue.
Kwa mfano nikisema au wasanii wawili na wakubali au wengine si wakubali, ndo umemsupport mtu.
Hiyo ni moja ya support, kwa sababu support kubwa hata ukizingatia sasa hivi wenzenu tasnia nyingine za music ukiondoa singeli, mabongo flavor, tunaona watu wanashirikiana, wanashikamana, wanasapotiana kinamna fulani japo kwa kiasi kidogo. Kwa hiyo hiyo ni support mimi nahisi inaanzia kwenye, yani ni love kwanza, yani love kwanza nahisi ndo direct inaleta hiyo huo mshikamano mwanangu Kinazi. Kwa mimi lakini ndio maana nimekupa chance na wewe unaizungumziaje hiyo kitu, kwa sababu ni kasumba ambayo ipo hiyo kitu.
Kabila gani wewe?
Mimi kwa nini unaniuliza hivyo Kinazi?
Kabila gani wewe?
Mimi nimemix Mdengereko na Mchaga.
Umeona maneno hayo?
Ndio.
Kwanza sema kitu kimoja.
Ndio.
Ukimtaja mtu kwenye interview kama hizi, sio kumsupport.
Ndio. Ni kweli.
Ukimtaja mtu au labda umemtaja tu, sio kumsupport.
Ni kweli kabisa.
Support iko pale, mpe shavu mwenzio akafanya show apige hela. Hiyo ndo support.
Ni kweli. I like you. I got you brother.
Kama wewe una wiki na maana kwa mwenzio wa wiki anataka wiki, mpe collab afanye wende.
Ni kweli.
Lakini ukimtaja humu, sasa umefanya nini?
Ndio.
Kwa sababu haya tuseme haya, mimi namkubali Sholo Mwamba, mimi namkubali Zemani, mimi namkubali nani Kadabla, mimi namkubali Dulayo Morogoro.
Ni kweli. Mbona unapitiliza listi mwanangu sasa Kinazi?
Sasa unataka niwataje sasa? Ndio maana nimekwambia vipi?
Hapo kamera yako ya.
Ehe, naomba hii mic kwa nishike.
Hii
Naomba mimi niwe ndo ndiwe mtangazaji sasa.
tuendelee hivi Kinazi.
Hebu naomba mimi niwe
Tuendelee, hapana, tuendelee. Tuendelee kwanza, tuendelee Kinazi. Kwa sababu mimi nimekuja kukuhoji wewe. Kwa hiyo nahitaji my exclusive kutoka kwako.
Haya, nisikilize.
Ndio.
Ukimtaja mtu kwenye interview kama hivi, sio kumsupport.
Ndio. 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 Ni kweli kabisa.
Kwa sababu kameramani wako naye alikuwa na msanii vile vile, Mikwapi msanii wake.
Ni kweli.
Nimemwambia
Director Mo, I got you bro.
wasanii kama hao inabidi wafanye hivi ili mradi asikukimbie yule pale, kabaki tu kwa kamera wake na TV yake. Fanya mambo roho inapenda. Kumtaja mtu sio kumsupport. Mtu anataka support ya kufuata. Mimi kwa mfano umeona hapa, nikitaka support mimi moja kwa moja naenda switch kabisa na bwana, naomba unisupport collab bwana, nyimbo yangu bwana, mimi nipo kwenye mazingira fulani.
Ndio. Ni fresh na nice na fit.
Umeona? Si umeona kama director hapa? Kipindi inamtafuta nani? Anamtafuta Kinanzi. Ina maana kwamba anajua umuhimu wa mtu fulani.
Kweli kabisa, najua potential yako.
Kwa hiyo mimi siwezi from nowhere nikaanza kumtaja mtu kwenye interview. Nitamtaja babangu mzazi.
RC. I got you. Kwa haraka taingia uanze kufanya singeli, yani taingia uanze kufanya issue za singeli. Kinazi ni pesa gani kubwa ambayo alishawahi kulipwa yani taingia aanze kufanya yani hizi issue? Na ilikuwa wapi? Ile unaweza ukashare experience na sisi wana Nia TV right now wanahitaji kujua yani. Kinazi kuna na lazima unajua kuna yani hivyo yani Kinazi.
Nikwambie kitu bro.
Ndio.
Bro, iko hivi.
Ndio.
Mimi katika maisha yangu, sio mimi tu, official mfanyakazi yoyote hawezi kuweka personal nini mshahara wake.
Ndio. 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 Kweli kabisa.
Ni mwiko mkubwa sana.
Ni inspiration kwa sababu gani Kinazi? Wana Nia TV na angalau na watu wengi ukizingatia kwa namna moja ama nyingine, kuna baadhi ya vijana sasa hivi right now wametune in Nia TV. Wanahitaji kujua we Kinazi ni muda mrefu upo kwenye tasnia na ushafanya makubwa sana na unaishi kupitia muziki, hiyo iko wazi. Lakini kuna baadhi ya vitu unavyojaribu kuweka wazi, unajua unajua unamuinspire dogo right now anaitamani kufanya singeli kama wewe ujue. Si unajua Kinazi, ndio maana usiweke specific yani kama oh ni kiasi fulani, lakini bwana shavu fulani ilikuwa hivi na hivi, ilikuwa kizazi niliishi sisahau ile. Hivyo tu Kinazi mwanangu, mashavu hayawezi kufa.
Na mimi ni Muislamu.
Ndio.
Ehe, kwa kama mimi Muislamu bro, mimi siwezi kukwambia napata shilingi ngapi kwa sababu hela unayoitafuta mimi labda wewe umeitafuta kwa miaka mingi umeikosa, afu naisikia kwa Kinanzi naipata.
Ndio.
Wewe utajisikiaje bro?
Kiukweli kibinadamu unajisikia vibaya fulani hivi, ndo roho za Kiswahili tunajua, si unajua?
Unajisikiaje bro? Basi mimi siwezi kusemaga vitu kama hivi.
Huwezi kuweka wazi.
Mimi niambie bwana, kwa siku unafanya show ngapi? Au bwana ndani ya wiki unafanya show ngapi? Nitakwambia, lakini siwezi kuambia hela kwa sababu kuna mwingine anatafuta labda laki hajawahi kuipata hata siku moja.
Ndio. Ndio.
From nowhere wewe leo unamwambia bwana mimi napiga show milioni. Afu yule mtu kule kashaanza muziki labda anaimba kuliko hata wewe. Wewe uone kama unajenga chuki, anataka kupiga hata kombola yule akakwenda kutupia jini.
Ni kweli kabisa.
Wewe uone kama unajichochea, unajitafutia maadui wale wasiokuwa na lazima.
Ndio. Kweli kwa haraka haraka, Kinazi najua tunajua unafanya na unaua sana. Lazima kutakuwa kuna mtu hata ukichill maskani kwako ukitulia geto, yani unasema kabisa da, ndio katika right now watu hawa Katika list ya hii wasanii wa singeli, huyu anafanya. Wewe unahisi Kinazi right now ni nani wewe unayemhofia katika singeli? Yaani unasema kabisa hata sometimes ukichill unamwazia yani kinamna fulani, ni nani na msanii gani?
Brother, mimi simwazii mtu.
Umwazii?
Mi brother nikiamka tunasema nisikilize, nikiamka tunasema alhamdulillah.
Ah, Kinazi kweli. Yeah.
Kwa sababu nikikuwazia wewe unipi chochote. Au mtu akiniwazia mimi simpi chochote.
Au si?
Mimi namwazia yule anaonipa pumzi ya bure na naamka sina maradhi, basi nasema alhamdulillah.
Of course.
Tukikutana kwenye jukwaa ni vita tu.
Unyama na fresh nahudhuriaga baadhi, na mimi mara nyingi huwa nahudhuriaga baadhi ya show zako Kinazi. Ni kweli kabisa, naona vibe linakuwa kizazi sana, watu wana appreciate sana unachokifanya Kinazi. Vingine kwa haraka haraka, hivi ukipata chance, usichukulie kwa ubaya, ukipata chance ya kumshauri Tiger Utosi kama mwanao, najua sasa hivi anafanya naye, ukipata chance ya kumshauri yani katika game lake aongeze hiki, akifanya hiki itakuwa hivi, itakuwa hivi, wewe unahisi utamshauri kitu gani mwanao Tiger Utosi?
Kwa nini utosi?
Huyo ni msanii mwenzako jue Kinazi. Alafu unajua Nia TV tunahitaji yani jaribu kuweka vitu bayana mwanangu basi.
Kwa nini usiseme ni mshauri Mo Flava amrudishe msanii wake ule wa kike?
Kinazi.
Kwa nini utosi? Na mkipata wasanii msiwalembelembe. Kama msanii wa kike ukimpata, hebu jaribu kumtwini vizuri mambo yaende.
Mambo umeongea kiutu uzima hapo. Right now kama na wewe mtazamaji wa Nia TV najua kabisa yani kuna kitu. Oya, Sharon kwako mwanangu, naona Mo Flavor anacheka sana. Fresh Kinazi, kitu kingine kwa haraka haraka, msanii gani, MC gani wa kike ambaye una appreciate sana sasa hivi? Ma MC wa kike tumeona wanatoka kwa kasi kubwa sana kwenye game right now. Wewe msanii, yani MC gani wa kike unaona kabisa anafanya yani kwa ma MC hao wapi waliotoka hivi karibuni?
Mi si nikwambieje?
MC wa kike
Sisikilizage mimi nyimbo za watu.
Kinazi, serious?
Sasa mimi ndio ukiniambia kuna msanii wa kike, labda unitajie majina.
Unapatikanaje kwenye social network zako? Let's say Instagram, Twitter, TikTok and every social network. Wanampataje Kinazi Baba? Ma YouTube huko, muda wako kujipakulia nyama bro Kinazi. Mtisha basi.
Mimi naomba kwanza unipe umiliki.
Yeah.
Ndio mwisho wa vitu kama hivi. Instagram KinanziBaba_TZ. Sawa sawa. YouTube Kinanzi Baba TZ.
Yeah.
Facebook Mjukuu wa Sadara.
Yeah.
Anasema sifa ya macho kona, sifa ya moyo tamaa, sifa shamba mwage mbegu zichipue, sio najitutumua, kumbe ni kazi bure. Umetisha mzazi.
Weka maneno. Safi sana bwana. Shout out kwako brother Kinazi, tunashukuru sana kwa ushirikiano wako. Wewe mtazamaji wa Nia TV, thanks sana for watching. Asante sana kwa kuangalia pindi lako la kijanja kibampani. Behind the camera ni mwanangu anamuita Director Mo Flavor. Instagram unampata Director Mo Flavor 255. Mimi mwenyewe kwenye MIC ni Dons. Instagram unanipata This is Dons, TikTok This is Dons. Ukienda ma Snapchat makote huko ukiandika This is Dons kinyamwezi kabisa unanipata. Nia TV unatupata. Tupo kila, yani tuko everywhere. Wewe Instagram ingia tu andika Nia TV, ukienda Facebook andika Nia TV, ukiingia TikTok andika Nia TV, Snapchat Nia TV, everywhere you are tupo kwa ajili yako. Nia TV wanasema imeitika.